Salaam. Rais Dr. John Magufuli amepokea hati za utambulisho wa mabalozi watatu wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Rais Magufuli amepokea hati hizo Ikulu jijini Dar es Salaam kutoka kwa mabalozi wa Brazil, Jamhuri ya Czech na Sudani Kusini. Tuungane na mwandishi wetu Khalidi Gangana kwa taarifa kamili.
Msafara maalum wa pikipiki za jeshi la polisi ukiwasindikiza mabalozi hao kuwasilisha hati za utambulisho kwa Rais Dr. John Magufuli, ambapo msafara wa kwanza ulikuwa ni wa Balozi Carlos Alfonso Puente kutoka nchini Brazili, ukifuatiwa na Balozi Pavel Rezak kutoka Jamhuri ya Czech, na kisha ulikuwa ni msafara wa Balozi Mariano Deng Ngori kutoka Sudani ya Kusini. Kisha karibishwa Ikulu kwa kupigiwa nyimbo za mataifa yao pamoja na wimbo wa taifa wa Tanzania. Mabalozi hao walikabidhi hati zao za utambulisho kwa Rais Dr. John Magufuli ambaye alitia saini hati hizo na kuwakaribisha rasmi mabalozi hao hapa nchini.
Karibu sana.
Mtazamaji wa TBC1, kabla mabalozi hao hawajatoa hati maalum ya kujitambulisha kwa Rais Dr. John Magufuli, gari zao ziliingia hapa viwanja vya Ikulu zikiwa hazina bendera za nchi zao husika, lakini mara baada ya kutambulika rasmi, sasa gari hizi zimeondoka zikiwa na bendera zao za nchi husika, zikiwa ni tayari dalili tosha ya kufanya kazi kwa ushirikiano baina ya nchi hizo tatu na nchi hii ya Tanzania, tukiwa sisi ni wenyeji na tunawakaribisha wenzetu kutoka Brazili, Jamhuri ya Watu wa Cheki na Waafrika wenzetu Sudani ya Kusini ambao kwa ubalozi wao hapa nchini Tanzania. Bila shaka raia wa nchi zote nne watakuwa na matumaini makubwa kwamba nchi zao, mabalozi hao watawakilisha vizuri nchi zao katika taifa hili la Tanzania na hatimaye kuleta maendeleo katika nchi zote nne kwa ujumla. Nikiripoti kutoka maeneo